Hukumu ya kuishi na mume asiyeswali wala kufunga Ramadhani haijuzu. Nakuta baadhi ya fatawa Sheikh Islam bin Taimiyya rahimahullah katika Mustadrakati ala Majmui Fatawa ameeleza rahmatullah alayhi, akimweleza mwanamme ameoa mwanamke asiyeswali, natoka anamuoa anajua mwanamke aswali, akasema kwanza mwanamume huyo anapata dhambi, pili haijuzu kukaa na mwanamke. Unajua sawa, namuoa mwanamke, namuoa mwanamke huyu hasali, unajua sawa huyu hasali, wewe unaenda kumuoa. Sheikh Islam bin Taimiyya anasema lile jambo lako la kumuoa huyu ambaye haswali, kumuoa tu kwanza ni dhambi. Sawa, ile kumuoa unajua haswali ukamuoa ni dhambi tayari. Pili, kama ndoa imefungwa haijuzu kuendelea kuishi na huyu. Kadhalika mwanamke kama atajikubalisha kuolewa na mwanamme ambaye haswali na anajua mwanamme haswali, mwanamke anapata dhambi. Sawa sheikh, tunazungumza kwa mujibu wa sheria. Anayeona kwamba hajalifahamu atauliza ili afahamishe vizuri zaidi. Kwa mwanamke ambaye anajua mume anayemuoa, mwanamme anayemuoa haswali, akakubali kuolewa na mume asiyeswali, mwanamke anapata dhambi. Na kama ndoa imefungwa ya kuolewa na huyu mwanamke, ahlul ilm rahmatullah alaihim wanaona kwamba hakuna ndoa baina ya mwanamke ambaye ni Muislamu anayeswali na mwanamme asiye. Wengine wana ndoa haifungiki kabisa, hamna ndoa. Na kama ikifungwa hivyo kwa kuitakidi kwamba imefungika ndoa hiyo, basi ndoa hiyo kama itapelekwa mashtaka kwa kadhi ambaye kadhi huyo anafahamu Uislamu, anasimamia Uislamu, anafanya nini ndoa? Anavunja ndoa. Akali shay mwanamke kuondoka katika nizaa, ajivue katika ndoa ya mume asiyeswali. Haijuzu kuishi na mume asiyeswali. Haijuzu mwanamke wa Kiislamu kuishi na mume asiyeswali wala mume asiyefunga Ramadhani. Unaishije hadi kwa huyu ni kafiri? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika sahaba wote wanaona kwamba asiyeswali nini? Kafiri. Yeye mwanamke Muislamu usiishi na mwanamume namna kama hii asiyeswali wala asiyefunga.